Habari na karibuni wapenzi wa filamu, natumai mnaendelea vyema. Katika video hii tumekuletea, kwa hivyo wacha tuingie.
Tarehe Oktoba 2012, Goa. David Braganza, msafirishaji wa dawa za kulevya, alikuwa kwenye kazi yake ya mwisho. Akiwa amechoka na maisha yake hatari, alitaka kuacha na kuishi kwa uaminifu kwa ajili ya familia yake. Lakini muuza madawa ya kulevya alikataa kumlipa na kujaribu kumzuia kuondoka. Pambano lilizuka. Katika kujilinda, David alinyakua bunduki ya muuzaji huyo na kumpiga risasi. Wakati huo huo, askari wa doria waliona kila kitu. David alikimbilia msituni kutoroka na kujikwaa na kituo cha polisi kilichojengwa nusu. Huko, akiwa amejificha kwenye vivuli, aliona jambo la kushangaza: Vijay Salgaonkar akizika maiti. Mwili huo ulikuwa ni Sam, mtoto wa Inspekta Jenerali mstaafu Mera Deshmukh. Kwa hofu, David alikimbia nyumbani na kumwambia mkewe Mary akimbie na mtoto wao. Lakini kabla hawajatoroka, polisi walimkamata David. Hakuwahi kufichua alichokiona. Vijay na familia yake wanaishi kwa utulivu. Kesi ya mauaji ambayo hapo awali iliwaandama sasa imefungwa na hakuna anayejua mwili wa Sam upo chini ya msingi wa kituo kipya cha polisi. Vijay sasa anamiliki jumba la sinema na anapanga kutengeneza filamu ikichochewa na hadithi yake ya maisha. Mke wake Nandini na binti zake Anju na Anu wanamuunga mkono kwa moyo wote. Majirani zao Jenny na Shiv mara nyingi hupigana. Shiv, mlevi na mtu asiye na kazi, anamnyanyasa Jenny na kuomba pesa kila siku. Siku moja, wakati wa vita, Shiv anashutumu familia ya Vijay kuwa wauaji wa Sam. Baada ya Vijay kuingilia kati na kumtoa nje, anamshauri Jenny kuripoti unyanyasaji huo kwa polisi. Baadaye kwenye tavern ya eneo hilo, baadhi ya wanakijiji wanamtazama Vijay kwa mashaka. Minongono kuhusu mambo ya zamani bado ingalipo. Vijay kisha hukagua mifumo ya usalama aliyoweka katika sinema na ofisi yake na mfanyakazi wake Jose huwa macho kila wakati, anatazama kila wakati. Siku moja Mahesh Deshmukh, baba ya Sam, alimtembelea Vijay bila kutarajia. Ametoka London kufanya mila ya kifo cha mwanawe. Mahesh anamsihi Vijay amwambie mahali alipozikwa Sam ili tu amuage, lakini Vijay anakaa kimya. Hatahatarisha kila kitu ili ukweli ujitokeze tena. Muda mfupi baadaye, Vijay anakutana na Murad, mwandishi wa skrini aliyebobea, ili kujadili hati ya filamu anayotengeneza kulingana na maisha yake ya zamani. Mpango wa busara unaendelea. Katikati ya mvutano huu wote, Vijay anabaki kuwa baba aliyejitolea na mume mwenye upendo. Yeye hata huandaa sherehe ya furaha ya kuzaliwa kwa Anu. Licha ya giza ambalo linatishia amani yao, hali ya utulivu ya Vijay na akili ya werevu hushikilia familia yake pamoja. Lakini zamani hazijafanywa naye bado. Vitisho vipya vinaongezeka na wakati huu kweli unaweza usikae kuzikwa. Mmoja wa marafiki wa zamani na waaminifu zaidi wa Vijay alikuwa Savio, mtunza makaburi. Kwa miaka mingi, Vijay alikuwa amemuunga mkono kimya kimya, hata kulipia masomo na harusi ya binti ya Savio. Uhusiano wao ulijengwa juu ya wema na uaminifu. Wakati huo huo, Mera Mahesh Deshmukh walikuwa wakimfanyia mtoto wao Sam ibada ya utulivu. Hata baada ya miaka hii yote, Mera bado hakuweza kumsamehe Vijay. Kwake, haki haikutolewa kamwe, mwili wa Sam haukupatikana na alibi ya Vijay ilikuwa haijapitisha hewa. Usiku huo, Vijay alikutana na rafiki mwingine Galib kwenye baa. Galib aliahidiwa nafasi ndogo katika filamu ijayo ya Vijay. Vijay alielezea kwamba hadithi ya filamu kulingana na matukio halisi tayari ilikuwa imechapishwa katika fomu ya kitabu, lakini ni nakala chache tu zilichapishwa kwa ulinzi wa hakimiliki. Tukiwa nyumbani, Nandini alizungumza na Jenny, jirani yao mwenye urafiki. Kadiri walivyoendelea kustarehe, Nandini karibu aache siri ambayo walikuwa wameificha kwa miaka mingi, ukweli kuhusu kifo cha Sam. Asubuhi iliyofuata, ujio wa ghafla wa polisi mlangoni mwao ulisababisha hofu. Anju akiwa bado na kiwewe tangu zamani, aliganda kwa woga, lakini Vijay kwa utulivu aliwakumbusha kila mtu kutenda kawaida. Polisi walikuwa wamekuja kwa sababu Jenny alikuwa amewasilisha malalamishi kuhusu mume wake aliyemnyanyasa Shiv, jambo ambalo Nandini alimtia moyo kufanya baada ya kuona vurugu hizo. Polisi walimpa Shiv onyo, malalamiko moja zaidi na angeenda jela. Anju naye bado aliteseka kimya kimya. Jeraha la usiku huo wa kutisha liliendelea kumsumbua, mara nyingi likisababisha kifafa na mashambulizi ya hofu. Kwingineko, aliyekuwa msafirishaji wa dawa za kulevya aliachiliwa kutoka gerezani. Alirudi nyumbani akiwa na aibu kwamba familia yake ilihangaika bila yeye. Akiwa na matumaini ya kuanza upya, alianza kutafuta kazi na akasimama karibu na tavern ya Martin. Martin alipendekeza ajaribu kumuuliza Vijay.
David hakuweza kuweka uso wa Vijay, lakini kitu fulani kumhusu alihisi kufahamika kwa ajabu. Baadaye usiku huo, Vijay alishiriki vinywaji na Ghalib ofisini kwake hadi akazimia akiwa amelewa. Nyumbani, Nandini alitumia tena wakati na Jenny. Akijisikia salama na kumwamini, Nandini alikiri kila kitu kuhusu usiku huo wa maafa. Hakumtaja Sam moja kwa moja, lakini Jenny sasa alijua ukweli. Kwingineko, maofisa wawili waliitwa. Gaitonde, aliyesimamishwa kazi mara moja kwa kutesa familia ya Vijay, alikuwa ameitwa tena na Inspekta Jenerali mpya Tarun Kali na mtaratibu anayejulikana kwa kutatua kesi ambazo hakuna mtu mwingine angeweza. Punde Mere aliwasili. Jenny na Shiv walifichuliwa kuwa maajenti wa siri. Tarun, rafiki wa zamani wa Mera kutoka chuo cha polisi, alikuwa amewaajiri miaka 2 mapema. Walijifanya kama wanandoa wenye matatizo na wakasogea karibu na Vijay kama sehemu ya mtego ulioundwa kwa uangalifu. Tarun alipojua kwamba Vijay alikuwa ameuza shamba hivi majuzi, pango ulianza kusonga. Mera alinunua ardhi hiyo chini ya jina la Shiv na Jenny alipewa jukumu la kupata uaminifu wa Nandini polepole. Lengo lao lilikuwa rahisi: kuwa karibu vya kutosha ili Vijay au familia yake kuteleza na hatimaye kufunua ukweli. Vijay na familia yake haijulikani, timu ya Tarun ilikuwa tayari imeweka hitilafu za sauti kuzunguka nyumba yao. Jenny, ambaye alikuwa amepata kutumainiwa na Nandini, alikuwa akirekodi kila mazungumzo kwa siri. Usiku mmoja, Nandini alifichua ukweli muhimu bila kujua. Alimwambia Jenny kwamba Vijay ndiye pekee aliyejua mahali ambapo mwili wa Sam ulizikwa. Aliongeza kuwa kabla ya polisi kuchimba yadi yao miaka 7 iliyopita, Vijay alikuwa ameuhamisha mwili huo kwa siri mahali pengine. Kwa habari hii mpya, Tarun ilitayarisha upya matukio ya Oktoba 2. Mnamo Oktoba 2, Sam aliuawa kwa bahati mbaya. Siku iliyofuata, Vijay alizamisha gari la Sam kwenye mgodi ulioachwa ili kuharibu ushahidi. Kisha akatengeneza alibi kamili: tiketi za basi zilizobadilishwa, picha za ATM gushi na bili bandia. Tarun aliamini kwamba karibu mnamo Oktoba 3, Vijay alihamisha mwili wakati kila mtu amelala. Hata alihesabu kwamba Vijay alifika nyumbani karibu saa 1 kabla ya kupeleka familia yake Panaji kwa basi. Hilo lilimpa Vijay muda wa 3.5 tu kutekeleza mazishi na angehitaji 2 ili kuchimba. Hiyo ilimaanisha kwamba Vijay angeweza kwenda mbali zaidi, ni karibu kilomita 40 feet. Kwa hivyo, Tarun aliamuru Sawant na Gaitonde watafute ndani ya safu hiyo, akiwauliza wafanyikazi na wenyeji ambao labda walikuwa wameona jambo la kushangaza wakati huo. Zawadi kubwa ya pesa ilitolewa kwa habari muhimu, lakini hakuna aliyekumbuka mengi. Imekuwa miaka 7 ndefu. Kisha akaja kiongozi jirani, alikumbuka kitu. Usiku huo huo alirudi kutoka kumnunulia mke wake kipulizia na kuona jeep ya Vijay ikitoka kwenye njia ya mkato karibu Porter hadi Porter 30 asubuhi. Hili liliunga mkono kalenda ya matukio ya Tarun. Tarun sasa alielewa Vijay angechagua sehemu iliyofichwa, isiyo ya kawaida, ili kuzika mwili, mahali ambapo hakuna mtu ambaye angefikiria kuangalia. Alihitaji kuwasukuma zaidi akina Salgaonkar. Kwa hivyo alitembelea kwa mshangao nyumbani kwa Vijay alipokuwa mbali. Alijitambulisha kwa Nandini na mabinti kuwa ndiye Inspekta Jenerali mpya. Alitenda kwa urafiki, lakini akaacha maneno makali na yasiyofurahisha, akisema jinsi ilivyokuwa uchungu kuona watu wasio na hatia wakiadhibiwa huku wahalifu halisi wakizurura huru. Alisifu uungaji mkono wao katika kesi ya Shiv na Jenny, na kwa hila akaweka wazi alikuwa akiwatazama kwa karibu. Muda si mrefu akatoka. Jenny akaingia ndani huku akijifanya kuwa na hofu. Alimwambia Nandini kwamba polisi walikuwa karibu kuchimba yadi ya kanisa, akifikiri mwili wa Sam ulizikwa hapo. Alimsihi Nandini kumjulisha Vijay mara moja. Nandini akiwa na hofu kubwa, akampigia simu Vijay na kumweleza kila kitu. Jambo ambalo hakujua lilikuwa yote yalikuwa sehemu ya mpango wa Tarun. Huu ulikuwa mtego. Tarun alijua kwamba Vijay hangeruhusu kamwe mwili ugunduliwe. Ikiwa wangesukuma vya kutosha, Vijay anaweza kuwaongoza kwenye tovuti halisi ya mazishi mwenyewe. Wakati huo huo, Jenny na Shiv walisikiliza kwa siri mazungumzo ya faragha ya Vijay na Nandini kupitia mikrofoni fiche waliokuwa wamesakinisha. Lakini Vijay kama kawaida alitulia, hakuanguka kwa mtego. Akamwambia Nandini asiogope, akatoa nothing. Mpango wa Tarun kupiga kona Vijay ulikuwa umeshindwa kabisa. Baadaye Vijay aliingia ndani ya kituo cha polisi kwa utulivu na kukutana na Inspekta Sawant. Alimkabili kwa upole, akisema polisi walikuwa wakihangaisha familia yake bila uthibitisho thabiti, wakivuruga amani yao. Kwingineko, David aliyekuwa msafirishaji wa dawa za kulevya alikuwa amepata kazi. Akiwa njiani, alisimama kwenye tavern ya Martins. Huko alisikia wanaume wakisengenya kuhusu kesi ya Vijay ambayo sasa imefunguliwa tena. Walisema polisi walikuwa wakimtafuta mtu yeyote ambaye amemwona Vijay usiku wa Oktoba 3, akitoa zawadi kubwa. David hakufikiria sana mwanzoni, lakini alipokuwa amesimama nje ya kituo cha polisi akisubiri basi yake, alimwona Vijay akitoka sehemu ile ile kama alivyoona miaka 7 iliyopita alipomshuhudia akiuzika mwili huo. Ghafla yote yakarudi. Usiku huo, Daudi alipokuwa akiwatoroka polisi, alimwona Vijay akiwa mahali hapa akizika kitu. David alikimbilia ndani na kuambia polisi, alijua mahali ulipo mwili. Usiku huo Mera, Tarun, Gaitonde na Sawant walikutana na David faragani. Alidai thawabu kwanza kabla ya kufichua chochote. Baada ya kulipwa, David alirusha bomu. Mwili wa Sam umezikwa hapa hapa chini ya kituo hiki cha polisi. Tarun alipigwa na butwaa. Hakuna mtu aliyewahi kufikiria kwamba Vijay angeuficha mwili chini ya jengo la polisi. Ndiyo maana Vijay alikuwa na ujasiri kila wakati. Ilikuwa jalada bora kabisa. Tarun alipanga haraka makaratasi ya kuchimba. Kufikia asubuhi, kuchimba kulianza. Baada ya masaa kadhaa, mifupa iligunduliwa. Hatimaye polisi walikuwa wamepata mabaki ya Sam. Katika nyumba ya Salgaonkar, Vijay na familia yake walikuwa wakijiandaa kutoka. Vijay aliangalia CCTV na kuona pazia la kijani lililofunika mlango wa kituo cha polisi na umati mkubwa wa watu. Kwa mashaka alimpigia simu ambaye alithibitisha kuwa polisi walikuwa wakichimba kituoni hapo. Moyo wa Vijay ulishuka. Akaigeukia familia yake na kuwataka wakae ndani, huku akiahidi kwa mara nyingine tena kuwalinda kwa gharama yoyote. Timu ya kuchunguza mauaji ilifunga mifupa na kuipeleka maabara. Siku chache baadaye, Mera na Mahesh walitembelea Tarun kusikia matokeo. Ripoti ilithibitisha kuwa mabaki hayo yalikuwa ya mwanamume wa miaka 20 aliyevunjika fuvu la kichwa, yanayolingana na maelezo ya Sam. Lakini uthibitisho wa mwisho ulihitaji kupima DNA kwa kutumia damu ya wazazi. Kwa ushahidi huu, mahakama iliwapa polisi haki ya kuhoji familia ya Vijay kwa saa 8. Vijay na familia yake waliingia katika kituo cha polisi wakiwa wametulia na wakiwa tayari. Tarun aliweka picha mbele ya Vijay tuliyemwona akiuzika mwili huo. Baada ya Vijay kuzuiliwa, Mera alifika akiwa na Shiv na Jenny, maajenti wake wa siri. Kwa pamoja walicheza rekodi ya sauti ikionyesha kwamba Vijay alihamisha mwili wa Sam miaka mingi iliyopita. Tarun alimpeleka Vijay kwenye mahojiano ya mlango uliofungwa. Alidai majibu: nani alimuua Sam, kwa nini na jinsi gani? Lakini Vijay alitulia na alikana kila kitu, akisema yeye na familia yake hawajui lolote kuhusu mauaji yoyote. Akiwa amechanganyikiwa, Tarun aliamuru Gaitonde kuleta familia ya Vijay. Mbele yake waliteswa kikatili, hatua ya kikatili iliyokusudiwa kuvunja ukimya wa Vijay. Aliwasihi wasimame huku akionya kuwa huenda Anju ana kifafa cha kifafa. Lakini hawakusimama mpaka Anju alipoanguka akitetemeka kwa nguvu. Alipomwona binti yake akiteseka, hatimaye Vijay alikubali, lakini kwa makubaliano yake mwenyewe. Alisema mnamo Oktoba 2, 2024, wakati mkewe na binti zake wakiwa nje, kijana mdogo alivamia nyumba yake. Vijay alidai alidhani mvulana huyo alikuwa mwizi. Akifanya kazi ya kujilinda, alimpiga kwa fimbo. Mvulana huyo alianguka, akapiga kichwa chake na akafa papo hapo. Kwa hofu, Vijay aliuzika mwili huo uani, lakini baadaye akauhamisha hadi kituo cha polisi kwa usalama. Baadaye tu ndipo alipojua kwamba mvulana huyo alikuwa Sam. Tarun alirekodi taarifa hii, lakini kile ambacho hakutambua ni hii yote ilikuwa sehemu ya mpango wa Vijay. Kukiri haikulingana na matukio halisi, lakini ilitosha tu kuonekana kuwa ya kuaminika na kuweka familia yake salama dhidi ya kushtakiwa. Dhoruba ya vyombo vya habari ilianza. Mwili wa Sam ulipatikana na Vijay alikuwa amekamatwa. Paparazi walijaa nyumbani kwao. Nandini alijilaumu kwa kumweleza siri Jenny. Wasichana hao, Anju na Anu, waliogopa sana. Siku iliyofuata, kesi ya Vijay ilianza. Wakati huo huo, Murad, mwandishi mkuu wa skrini, alifika katika ofisi ya Tarun kufichua jambo la kushangaza. Murad alisema alikutana na Vijay mwaka wa 2000, miaka miwili baada ya Sam kutoweka. Wakati huo, Vijay alitumia jina bandia, Vijay Godbole. Alimwendea Murad akiwa na wazo la maandishi ya filamu.
Murad alivutiwa na hadithi hiyo na akakubali kuifanyia kazi kwa sharti moja: utayarishaji wa filamu ungeanza mara tu wote wawili watakapoidhinisha toleo la mwisho. Hadithi hiyo ilihusu mvulana aitwaye Yatin na babake Ram, mtu mwenye upendo na ulinzi. Yatin aligombana kwenye sherehe wakati mvulana mwingine alipochecheza kimapenzi na mpenzi wake. Yatin alimuonya, lakini mvulana huyo hakusikiliza. Wawili hao walipigana tena nyumbani kwa Yatin, ambapo mvulana huyo alikufa baada ya kugonga kichwa chake wakati wa mapambano. Ram alipofika nyumbani na kuona kilichotokea, alisikitika sana. Katika hadithi ambayo Vijay alimpa Murad, Ram alizika mwili wa mvulana aliyekufa ndani ya eneo la ujenzi linalomilikiwa na baba wa mvulana mwenyewe. Yote hayo ili kumlinda mwanawe. Kisha Ram akafanya ungamo la uongo, akidai kuwa yeye ndiye muuaji, kama vile Vijay alivyokuwa amefanya sasa. Murad alieleza mahakama kwamba hadithi iliyo katika simulizi ya filamu ya Vijay ilikuwa sawa na toleo la matukio ya polisi. Mwaka mmoja uliopita, Vijay hata alichapisha kama kitabu chini ya jina la Murad, ili tu kulinda hakimiliki na kupanda hadithi kabla ya wakati. Mswada wa uchapishaji ulikuwa kwa jina la Murad pia, ingawa Vijay alilipia kila kitu. Wakili wa Vijay kisha aliambia mahakama kwamba ungamo la video si halali, lilifanywa chini ya shinikizo la kiakili, kwani Vijay alilazimishwa kutazama familia yake ikiteswa. Ili kuunga mkono dai lake, wakili aliwasilisha kitabu chenye kichwa Drishyam, kikionyesha hadithi ndani yake ilikuwa sawa kabisa na toleo la polisi, kuthibitisha kwamba ungamo la Vijay huenda lilichangiwa na maandishi ya kubuni wala si uhalifu halisi. Kisha ukaja msukosuko uliobadilisha kila kipimo cha DNA alifika. Mifupa iliyopatikana chini ya kituo cha Posa Deshmukh. Tarun alikasirika. Mwanamume ambaye hakumaliza hata shule ya msingi alikuwa amelizidi ujanja cha jeshi lote la polisi tena. Baadaye Tarun alimuuliza Murad, hadithi inaishaje? Murad alitabasamu. Vijay alitaka shujaa ashinde. Ukweli ulipofichuliwa, hatimaye tulijifunza kina cha ajabu cha mpango wa Vijay. Akijua kwamba wataalamu wa uchunguzi wa kitabibu wangegundua mwili wowote uliozikwa chini ya kituo cha polisi, Vijay alikuwa ametenda muda mrefu. Alianza kutafuta kesi sawa na hiyo, mvulana aliyekufa mwenye umri unaolingana na majeraha. Alipata mmoja, kisha akafanya urafiki na Savio, mlinzi wa kaburi. Kwa kumuunga mkono Savio, kulipa karo ya shule ya binti yake, gharama za harusi na hata kulipa madeni yake, Vijay alimwamini. Siku moja aliomba upendeleo kuchukua kiunzi mifupa kwa siri kutoka kwenye kaburi kuu la zamani, akidai kuwa kilikuwa cha filamu. Savio, akimwamini kabisa, alikubali. Wakati huo huo, Vijay alifanya urafiki na Galib, mlinzi wa maabara ya uchunguzi na mwigizaji mtarajiwa. Mara nyingi alimnunulia vinywaji akijua Galib hawezi kumudu pombe vizuri. Polepole alipata imani ya Galib, akimwahidi jukumu katika filamu yake. Siku ambayo polisi waliupata mwili huo chini ya kituo cha polisi, Vijay aubadilisha. Alikuwa ameficha mifupa mbadala kwenye sehemu ya siri ofisini kwake. Polisi walipopeleka mwili halisi kwenye maabara ya uchunguzi, Vijay alitumia muunganisho wake na Galib kuingia. Alilewa Galib hadi akazimia kama ilivyopangwa. Kisha katika maabara isiyo na kamera za usalama, alibadilisha kiunzi na kuweka ule bandia na akaondoa mabaki halisi ya Sam milele. Hakuna aliyejua, hakuna aliyeona, na sasa hakuna mtu angeweza kuthibitisha lolote. Baada ya kila kitu, Vijay aliendesha gari kwa mbali hadi kwenye uwanja tulivu uliotengwa, akiwa amebeba mifupa halisi ya Sam. Hapo alichoma mifupa kuwa majivu, akifuta sehemu ya mwisho ya ukweli. Huko mahakamani, jaribio la DNA lilithibitisha kwamba mifupa iliyopatikana haikuwa si ya Sam. Bila ushahidi wa kweli, hakimu alimwachilia Vijay mashitaka yote. Wakili wake aliwasilisha ombi kwa mahakama kuu kufunga rasmi kesi hiyo milele, ili Vijay na familia yake wasiburutwe tena ndani yake. Kama vile katika maandishi ya filamu aliyokuwa ameandika, mhusika mkuu aliondoka akiwa huru. Vijay alitoka nje ya mahakama, akipita kwenye bahari ya askari polisi ambao walijua ukweli lakini hawakuwa na uwezo wa kuchukua hatua. Alipita Tarun na wazazi wa Sam waliokasirika, Mera na Mahesh, walikuwa wamepoteza. Tena Vijay hakuweza hata kuwatazama machoni. Moyoni mwake alijua alichokifanya, lakini pia alijua kwa nini alifanya kila kitu ili kuilinda familia yake, hata kama ingemaanisha kuvunja sheria. Baadaye hakimu alimwita Tarun kujadili kesi hiyo. Hakimu alikiri kuwa alijua hadithi hiyo ilitoka kwa kitabu na kwamba kukiri kunawezekana sio kweli, Lakini Tarun alijibu tu, tunajua ukweli, hatuwezi tu kuthibitisha. Wakati huo huo, Vijay alikuwa na jambo la mwisho la kufanya. Bado alikuwa na mifupa michache kutoka kwenye mabaki ya Sam. Akavichoma pia, kisha kimya akatuma majivu nyumbani kwa Mahesh pamoja na barua ya kuomba asisumbuliwe tena. Licha ya huzuni hiyo, Mera na Mahesh walifanya ibada ya mwisho, wakamwaga majivu ya mtoto wao baharini. Mera, mama ambaye hangeweza kuponya kikweli, hakuwa na chaguo ila kukubali ukweli wa maumivu. Kwa mbali, Vijay aliwatazama akiwa ametulia kimya. Alikuwa ametimiza ahadi yake kwa Mahesh kurudisha mabaki ya Sam. Katika onyesho la mwisho, Vijay anachukua familia yake kwenye safari mbali na yote. Akiwatazama kwa upendo wa utulivu, anasema moyoni mwake, familia yangu ni ulimwengu wangu. Nitafanya lolote ili kuwalinda, hata kama itamaanisha kuvuka mipaka ya mema na mabaya.
Asante kwa kutazama na natumai umefurahia hii. Tuonane kwenye video inayofuata ya kupendeza. Hadi wakati huo, utunze na tunakutakia kila la kheri, lakini usisahau kulike na kusubscribe.